Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia mpango wa mwaka mmoja na mpango wa miaka mitano. Nipongeze tu Waziri wa Fedha kwa namna ambavyo amewasilisha mafanikio ambayo yamefikiwa kwa miaka mitano iliyopita na matarajio ya miaka mitano ijayo. Inatupa faraja kwamba nchi tutasonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwalimu Nyerere huko nyuma alitangaza kilimo cha kufa na kupona. Wengine sasa wamekuja na slogan nyingi. Kusema ukweli, Mheshimiwa Spika, wananchi wengi walioko vijijini wanahusika na kilimo. Lakini kilimo chetu hiki ni cha kutegemea mvua. Wakati Mungu ametupa ardhi yenye maji chini. Ni vizuri Wizara ya Maji na Wizara ya Kilimo ikaja na mpango wa kila eneo kuliko na shamba tuchimbe visima virefu, tusafishe maji, tusukume, tutengeneze miundombinu ya umwagiliaji ili wakulima wetu waweze kulima kwa awamu karibu tatu kwa mwaka. Si vizuri sana wakulima kulima miezi minne wanapumzika miezi minane. Kibiashara haikubaliki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfanya biashara halisi hupenda kufanya biashara kila siku bila kupumzika. Tumpeleke na mkulima wetu afanye biashara, kwa sababu kilimo ni biashara. Ndipo tutafikia sasa kipato cha juu kwa kila mwananchi wetu. Kwa hiyo hayo ni mawazo ambayo yanapaswa yaanze sasa, kwa sababu tumezungumza sana miaka mingi, bunge hili litaisha, bunge lijalo litaisha na mengine. Ni vizuri mipango hii, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikaanza kutekelezwa kwenye uongozi wako, tukaacha legacy kwenye kilimo cha wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mpango wa maendeleo duniani kote ufanikiwe, ni lazima wananchi wake wawe tayari, lazima viongozi wake wawe tayari. Kwa nchi yetu ya Tanzania viongozi wako tayari na wananchi wako tayari, kwa sababu wakati wote wanawajibika kikamilifu. Sasa ni mambo tu ambayo tunatakiwa tufanye. Tulipokuwa tunaandaa mazao ya kimkakati matano ya kimkakati, ni vizuri tukaandaa na viwanda vya kimkakati ili kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa kilimo na kukuza ajira kwa wananchi wetu. Nataka nizungumzie swala la pamba, Mheshimiwa Spika. Swala la pamba, kulikuwa na mpango wa C to C, cotton to clothes. Mpango huu, Mheshimiwa Spika, hauwezi kufanikiwa kama serikali haitaamua yenyewe kuwezesha sekta binafsi kama dunia ilivyoweza kuwezesha sekta binafsi. Mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaka kutengeneza kiwanda cha kutengeneza majora, yani vitambaa vya aina mbalimbali, kitambaa cha suti, kitambaa cha kitenge, kitambaa cha kanga, kitambaa cha jinsi, kitambaa cha t-shirt, kitambaa cha shati, unahitaji uwekezaji usiopungua dola milioni 100. Kwa sekta binafsi haiwezekani. Dola milioni 100 tunazungumzia bilioni 230. Benki zinaweza kucollapse. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zilizoendelea ziliwezesha sekta binafsi. Ukienda Bangladesh, pamba yetu ya Tanzania inaliwa na kiwanda kimoja tu. Kimoja tu kinamaliza pamba yetu ya Tanzania. Kweli tunavyo viwanda vidogo vidogo hivyo vya nyuzi, vya vitambaa, haviwezi kumaliza raw material tulionayo hapa. Kwa hiyo ili tukuze uchumi, Mheshimiwa Spika, ni lazima serikali iweke garanti kwa sekta binafsi ziweze kukopesheka duniani ili tuweze kuwekeza na tutoe majora. Tukitoa majora, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza tutakuwa na uhakika wa bei halisi ya pamba, kwa sababu mnyororo wa thamani tutaujenga vizuri ili kuhakikisha kwamba mkulima huyu ananufaika. Ndipo tutakapokwenda sasa kwenye viwanda vya nguo ambavyo vilikuwa vinazungumzwa na hapa na wenzangu kwamba mtu mwenye cherehani 5, mtu mwenye cherehani 4, hivyo ni viwanda. Ukienda Vietnam, Mheshimiwa Mwenyekiti, kila familia ina kiwanda nyumbani kwake. Lazima tubadilishe mawazo yetu. NEMC ije na mawazo chanya, kwa sababu hapo kwetu ukitaka kuweka kiwanda kwenye nyumba yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake kwamba unaambiwa unaharibu mazingira. Ukienda China unakuta familia moja chumba kimoja inatengeneza begi, familia moja chumba kimoja inatengeneza nguo, familia moja chumba kimoja inatengeneza simu. Ndipo sasa utakuwa kwenda kwenye viwanda vikubwa vikubwa. Huwezi kuanzia juu ukaacha kuanzia chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali yetu iweke garanti kwa wale walio tayari. Kama sivyo, serikali tu sacrifice bilioni 230 nini, tuipe jeshi. Jeshi lijenge kiwanda kikubwa, wafungwa waendeshe kiwanda, watoto wa JKT waendeshe kiwanda, tutafikia uchumi ambao tunautarajia, Mheshimiwa Spika. Kama hatutafanya hivyo, tutakuwa tunazungumza pamba ambayo haitusaidii sana, tunaagiza nguo kutoka nje na pamba tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana kwa serikali, lazima iamue. Tunajenga madaraja, tunajenga mabarabara, tunajenga vituo vya afya.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Kiswaga, nilitaka kukumbusha tu kwamba sasa huo ndio uchangiaji wa mpango. Ile habari ya barabara ya kutoka mahali fulani kwenda kwenye kijiji changu sijui nini, hiyo subiri wakati wa budget. Saa hizi tueleze mpango, ili mpango huu ukatuletee hela serikalini, serikali iwe na pesa. Alafu sasa tutaongea habari ya barabara yako ya kata moja hadi nyingine. Kama anavyotueleza kwamba tukiwekeza kwenye pamba tunaweza tukatoka. Endelea Kiswaga.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama tunajenga mabarabara, tunajenga madaraja, tunajenga stendi kadhaa na masoko kadhaa, kwa nini serikali isiamue kutoa bilioni 230 kakabidhi hata jeshi kama sekta binafsi haiaminiki? Hapo sisi tutakuwa kwa soko la Afrika kwa vitambaa, tutakuwa Tanzania, tutamaliza matatizo mengi. Wale wakija kununua vitambaa watalala hoteli, kuna kodi ya serikali. Watakunywa bia, kuna kodi ya serikali. Watatumia taksi, atatumia mafuta, kuna kodi ya serikali. Mwenye taksi atanunua tairi, kuna kodi ya serikali. Kwa tusiangalie tu jambo moja tukashindwa kuangalia kwa upana wake. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wote duniani wa maendeleo huhitaji kuongeza ajira, huhitaji kukusanya kodi, kuweka mifumo mizuri ya kuhakikisha mpango ule unatekelezeka. Kuna mpango ambao taasisi zetu wakati mwingine zinaweka mipango ambayo ni mipango ambayo haitekelezeki, mipango kandamizi. Mfano, wenye mabasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa LATRA, wameuingiza kwenye mfumo wa kukata tiketi kwa mfumo ambao kimsingi wanalazimishwa kuweka pesa kwenye mashine. Kama una magari 40 lazima asubuhi uweke milioni 60. Hawa wafanyabiashara wetu wa mabasi wana uwezo, kwanza basi wanakopeshwa, halafu unapoweka huo utaratibu, maana yake kuna 2% wanakatwa hawa wafanyabiashara. Na hiyo pia hakuna mkataba wowote, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao unaofanya wafanyabiashara hawa wawe na imani kwamba fedha hizi zikikatwa kwa mtandao zitarudi, zitaenda benki. Lakini pia
Ni kengele ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba wapewe EFD mashine wafanye kama ambavyo wafanyabiashara wengine wanafanya bila kupita kwa utaratibu huo.
Ni hoja muhimu lakini
Hapo tutaongeza ajira, Mama ntilie watapika chakula, wapiga debe nao watafanya. Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru na unga mkono hoja, tutachangia kwa mipango mingine. Asante sana.
Mheshimiwa Kiswaga, huja declare interest, una mabasi mangapi?
Sina basi mheshimiwa mwenyekiti, ila kwenye pamba
Asante sana mheshimiwa.
Yeye anauza mafuta mheshimiwa, mafuta kwenye mabasi.
kiwanda, hiyo ndio maana ilikuwa nazungumzia kiwanda cha nguo.
Asante sana mheshimiwa, ningeshangaa maana Wasukuma nyinyi hamna mabasi. Na Mheshimiwa